Kitaifa ya Uwiano wa Kitaifa NCIC imekamilisha shughuli yake ya kutathmini kiini cha vita vya kikabila huko Narok, huku washikadau wakihimiza wanasiasa kutochanganya maswala ya Mau na siasa za 2022. Wakizungumza katika hoteli moja mjini Narok mwezi mmoja baada ya tume hiyo kuwasilisha mapendekezo yake, Kasisi mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Dr. Jackson Ole Sapit amesisitiza haja ya serikali kuweka ua katika msitu wa Mau ili kuzuia uharibifu kwa wakati ambapo kumekuwa na mzozo katika sehemu hiyo.
We've got a lot of resolutions that have come out, but the most common of all is for these communities to use the structures that have been established for peace, the peace committees, as avenues that we can channel their grievances.
And we are urging the government to fence off where the cut line has been put so that the forest is preserved. We are also saying that politics of 2022 should not play into the lives of people. The issue of land and boundary is still an outstanding issue that need to be resolved. People are no longer armed, and because intelligence can show that lifting of the curfew will be an ideal thing because people need to move.
Bila huyo mama, hata ulete ukisema utazungumzia mambo ya amani, hakutakuwa na amani. Kwa hivyo wamama wanapokuja na kuendelea kuzungumzia yale ambayo yanawakumba kule nyumbani, maana wazee wanaweza kutoka, lakini wamama wakibaki pale nyumbani wako na majukumu muhimu sana.
My prayer and our hope as church leaders is that this issue will be resolved once and for all, and nobody, MCA, governor, senator, or member of parliament, or even presidency, shall never use this issue as an issue of politics. It is a matter of life and death. These are communities that have lived in the Rift Valley for generations, and there is no reason why they should be fighting.